إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال عز من قائل جل في علاه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. أيها المسلمون, mnakumbuka mnamo Ijumaa iliyopita tukiwa juu ya mimbar hii ya Masjid AZHAR, bado tunachambua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo anwani yake ni hadithu safina, hadithi ya marekebu iliyoko katika Sahih al-Bukhari iliyopokelewa na sahaba An-Nu'man ibn Thabit radhiyallahu anhuma. Mpaka kufikia Ijumaa iliyopita tukaweza kuzungumzia mafundisho matatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au faida tatu zinazofahamika na zinazotoka katika hadithi hii ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tukiwakumbusha kwa mara ya pili au kwa mara nyingine. Faida ya kwanza, daruratu al-ilm. Faida ya pili, daruratu al-fahmi ma'a al-ilm. Ya kwanza ni dharura ya kujua mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Faida ya pili kutokana na hadithi hiyo ya An-Nu'man ibn Thabit, ukitaka unaweza kusema hadithu safina, hadithi ya marekebu hiyo. Faida ya pili ni dharura ya kuifahamu hiyo elimu anayoisoma Muislamu. Unaweza kuwa una elimu, unaweza kuwa umehifadhi Qur'ani yote, lakini hufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani hiyo anakuambia nini, au hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam ukazifahamu sivyo alivyokusudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ya tatu ambayo tumeizungumzia Ijumaa hiyo iliyopita ni dharuratul audi ila alhaq, ni dharura ya kurudi katika haki baada ya haki hiyo kuonekana kuwa wazi na kuondoka katika batil baada ya kuona kwamba batil nayo vile vile iko wazi. Ndio maana katika maombi Muislamu yuomba anasema, Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Haya ni katika maombi anamuomba Muislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuoneshe haki kwamba hii ndiyo haki, kisha amruzuku kuifata haki hiyo, na amuoneshe batil kwamba hii ndiyo batil.
na amruzuku kujiepusha na batil hiyo. Tukiendelea na hadithi hii yetu ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi safina, bado katika hali ya kuisherehesha, bado tukiwa katika hali ya kuifahamu hadithi hii kisawasawa mpaka ituingie ndani ya fahamu zetu na tuweze kuitekeleza au kuyatekeleza mafundisho haya kama alivyotaka Mtume alayhi salatu wasalam. Leo tunaendelea na faida nyingine ya nne inayotokamana na hadithi hii ya An-Nu'man ibn Thabit radhiyallahu anhuma. Faida ya nne inayotokana na hadithi hiyo ni kwamba anna an-niyata al-hasana la taj'alu al-batila haqqan wala ash-sharra khayran wala al-bid'ata hasana. Hii ndiyo faida ya nne kubwa inayotokana na hadithi hii au mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nayo ni kwamba an-niyya al-hasana was-saliha, nia nzuri, nia iliyo njema, la taj'alu al-batila haqqan, haigeuzi batil ikawa ni haki, wala sharra khairan, wala haigeuzi shari kuwa ni khair, wala albid'ata sunna, wala haigeuzi bid'a uzushi ikawa ni sunna, kwa sababu ya nia nzuri. Inatoka wapi hiyo? Inatoka katika sehemu ya pili ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, pindi wale walioko chini ya marekebu wamesema maneno yafuatayo: lau kharaqna fi nasibina kharqan falam nu'dhi man fawqana, lau tutatoboa katika sehemu yetu hii ya chini tupate maji ili tusipate kuwaudhi wale walioko juu. Ukiyatizama maneno haya dhahiran ni nia nzuri na ni udhuru unaokubalika kwamba wanataka kusahilisha mambo yao, hawataki wapate tabu wakati wa kuteka maji, lazima wapande juu ya marekebu. Vile vile udhuru mwingine, hawataki kuwaudhi Waislamu wenzao walioko juu, kwa sababu pengine wanahitajia maji wakati ambao wale walioko juu wamelala, au wakati ambao wale walioko juu wako katika shughuli zao muhimu, nyinyi mwapanda mwawagotea, mwasema tunataka maji. Huo ni udhia, sisi hatutaki kuwaudhi. Kwa hivyo njia nzuri iliyoko, nia zetu nzuri, pahali pa kutokea ni kutoboa hii sehemu yetu hapa ya chini. Hii ni nia nzuri, wa hadhihi nia saliha, hadhihi nia hasana, lakinaha la taj'alu al-batila haqqan. Nia hiyo pamoja na kwamba ni nzuri, hivyo unavyoisikia kwamba wanataka kusahilisha mambo yao, wanataka kuleta kheri kwa haraka, wanataka kupata manufaa ya haraka. Manufaa ya haraka ni kupata maji. Wanataka kujiepusha na kuwaudhi Waislamu wenzao, na hiyo ni maslaha ndani yake. Hizo ni nia nzuri, lakini nia hiyo haifanyi kitendo chao cha batil ikawa ni haki, haifanyi kitendo chao cha shari ikawa ni kitendo cha kheri. Na ndiyo kutokana na mafundisho haya ya Mtume alayhi salatu wassalam, wanazuoni wa Kiislamu wakatoa qaida ya usul inasema: an-niyatu as-salihah la tuslihu al-amal al-fasid wan-niyatu al-fasida tufsidu al-amal as-salih. Haya maneno ya wanazuoni wetu watukufu yanatokana na mafundisho haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, na hiyo ni qaida inasema: an-niyatu salihah, nia ambayo ni nzuri, la tuslihu al-amal al-fasid, haitengenezi amali ambayo ni mbovu. Wan-niyatu al-fasida, na nia ambayo ni mbovu, tufsidu al-amal as-salih, nia mbovu saa zote inaharibu amali ambayo ni njema. Hii ni kaida iko wazi.
Asli yake ni hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Waislamu, sisi ambao tunasikiliza hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukitoka hapa leo tunatoka na faida hii kubwa muhimu katika fahamu zetu, kwamba kabla hujafanya amali au pindi unapokuwa na nia ya kufanya amali, nia hiyo yako nzuri peke yake haitoshi. Pamoja na kwamba una nia nzuri, pamoja na kwamba malengo yako ni mema, lakini hayo hayatoshi kwamba ni sababu ya wewe kufanya kile unachotaka kukifanya. Ni mpaka kwanza uangalie yale unayotaka kuyafanya pamoja na nia yako nzuri yamesimama juu ya maadili na mafundisho na kanuni alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam au la. Lazima usimame hapo, usisimame katika nia peke yake, kwa sababu an-niyatu alhasana la taj'alu al-batila haqqan wala ash-sharra khairan wala al-bid'ata sunnah. Ufahamu huu aliokariri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake practical, kwa tatbiq amaliyan ndani ya maisha ya Mtume alayhi salatu wasalam. Siku nyingine kama ilivyokuja katika hadithi alladhi rawahu al-Imam at-Tirmidhi fi sunanihi wa at-Tayalisi fi musnadihi wa al-Imam Ahmad fi musnadihi aidan wa Abd al-Rahman fi musannafihi wa hasanahu al-ulama al-muhaddithun عن أبي واقد الليثي عن النبي صلى الله عليه وسلم. Huyo Abu Waqid al-Laythi anasema maneno yafuatayo. Kisa hichi kinatokea ndani ya maisha ya Mtume alayhi salatu wasalam. Makusudio yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kuikariri na kuithibitisha kaida hii na mafundisho haya ndani ya maisha ya Waislamu. Anasema Abu Waqid al-Laythi kama ilivyokuja katika sunan hizo tulizozitaja, anasema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, tulitoka siku nyingine tunakwenda na Mtume alayhi salatu wasalam, kikosi cha kivita, wanakwenda jihad katika vita vya Hunain. Wanatoka Makka muttajihina ila Hunain, wanakwenda Hunain. Famararna bisidratin adhima, tukapitia mti mkubwa wa mnazi lilmushrikin, ambao ulikuwa ni wa mushriki. Kazi yake mti huo mkubwa wa mkunazi, yajlisuna indaha, wanakaa chini ya mti huo wakipunga upepo, wakipata kivuli chake. Wayanutuna biha aslihatahum, na wanaangika juu ya mti huo silaha zao. Kwa hivyo mti huo, mti mkubwa wa mkunazi, Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na kikosi chake cha Waislamu cha kivita wanakwenda Hunain, wanapitia mti huo katika njia yao. Kazi ya mti huo kama mlivyosikia, yajlisuna indaha mushrikun, wanakaa chini ya mti huo wakipata kivuli, wakipunga upepo wao na ubaridi. Kazi nyingine, wayanutuna biha aslihatahum ay yualliqunaha, wanaangika silaha zao hapo, mti mkubwa wa mkunazi. Tusamma dhatu anwat, jina lake wakaliita hawa mushrikun, wakaliita dhatu anwat. Walipoona hivyo masahaba na wao wanakwenda njiani, qal famararna bisidratin adhimatin khadra, na sisi vile vile ndani ya njia yetu hiyo tukapitia mti mwingine wa mkunazi kama huo mkubwa wa kijani. Fakulna, tukamlekea Mtume alayhi salatu wasalam, tukamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, na sisi vile vile tujalie mti wa dhatu anwat Kama ambavyo mushrikun na wao vile vile wana mti wao wa dhatu anwat. Mtume alayhi salatu wasalam qal Allahu akbar innaha sunan. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga takbir ya kustaajabu, akasema innaha sunan, hiyo ni miondoko ya kuigiza watu ya kweli. Qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu israila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun latattabi'unna sunana man kana qablakum. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia qultum, mumesema maneno, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa jina la yule ambaye nafsi yangu iko ndani ya nafsi yake. Mumesema maneno ambayo yanafanana na maneno ya wale watu wa Musa walipomwambia Musa. Walimwambia maneno gani? Ij'al lana ilahan, ewe Musa, na sisi vile vile tujalie kiungu au Mungu ambaye tuweza kumwabudu, kama lahum aliha, kama vile ambavyo hawa mushrikun na wao vile vile wana Mungu wanamwabudu. Musa akawaambia qala innakum qaumun tajhalun fi surati al-A'raf, nyinyi ni watu wajinga, nyinyi hakika ni watu wapumbavu msiokuwa na akili. Mimi nawapa mafundisho ya Mwenyezi Mungu, mimi nawaambia la ilaha illa Allah wa ana rasulullah, nyinyi mnaniambia niwajalie Mungu ambaye mnataka kumwabudu kama ambavyo hawa mushrikun na wao wana Mungu wanamwabudu. Watu wajinga, watu wapumbavu, ndivyo walivyokuwa Banu Israili. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia sahaba zake, anamwambia na huyu aliyesema maneno haya Maslamatul Fath, anamwambia qultum wallah kama qalat Banu Israila li Musa, nyinyi mmejifananisha na wana wa Israili, umesema kama vile walivyosema Banu Israili kumwambia Musa alayhi salam, na wao wanataka Mungu mwingine wamwabudu, kwa sababu mushrikun wanaabudu Mungu wao. Nia zao zilikuwa ni nzuri. Sababu ya nia kwamba ni nzuri, sababu ya hawa masahaba kusema maneno haya, udhuru wao anautaja Abu Waqid al-Laythi ndani ya hadithi hiyo, anasema wa nahnu hudathau ahdin bikufr, sisi bado ni wapya katika imani, tumeanza kusilimu juzi juzi, tunatoka katika ukafiri karibuni. Ndio maana wakasema maneno haya kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini pamoja na nia zao hizo nzuri, Mtume alayhi salatu wassalam hakunyamaza kimya, alipiga takbir, kawaambia innaha sunan, kisha akawaambia latattabi'unna sunana man kana qablakum, hakika mutafuata tena mutafuata miondoko, tabia, njia, ada za wale waliokuja kabla yenu waliopotea, min alyahudi wan nasara. Tizama hali ya Waislamu leo, halafu ujiulize swali hilo, halafu ujiulize maneno haya aliyosema Mtume yako au hakuna, ni ya kweli au si ya kweli. Namna ambavyo Waislamu walivyoingia katika ittiba sunana man kana qablihim, sunana man qablahum min alyahudi wan nasara min ad-dallina wal maghdubi alayhim. Wangapi katika Waislamu nia hiyo yao nzuri ya wao kutaka mti ya kuangika silaha zao, kutaka mti wa kukaa chini yake na kupunga upepo na kupata ubaridi, kwa sababu ndani yake kuna tashabbuh bil kafara, tashabbuh bil mushrikin wa a'da'illah. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia Allahu akbar innaha sunan. Na ndiyo maneno haya leo vile vile Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia sisi Waislamu, Allahu akbar innaha sunan. Muislamu anayesherehekea birthday nyumbani kwake, nenda ukamwambia Allahu akbar innaha sunan. Muislamu anayefanya mambo yake ndani ya maisha yake, Yeye, mke wake, watoto wake, kama wanavyofanya alyahud wanasara. Mwambie Allahu akbar, innaha sunan. Ndivyo alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Pamoja na nia yako, namna itakavyokuwa nia yako hiyo nzuri. Limadha? Lianna an-niyata al-hasana la taj'alu al-batila haqqan wala ash-sharra khayran wala al-bid'ata sunnah. Na ndio haya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya Mtume kuyatabikisha ndani ya maisha yake kwa sahaba zake amaliyan tatbiqiyan, wakatoka wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wassalam, waqad sharibu min hadhihi at-ta'alim hatta irtawaw, wakawa wamekunywa haya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya mioyo yao mpaka wakashiba. Tizama wakati wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wal athar rawahu ad-Darimi fi sunanihi bisanadin jayyid. Anasema Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, naye vile vile ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ataitu Aba Abdurrahman, siku nyingine nimekwenda kwa Abu Abdurrahman. Man huwa Abu Abdurrahman? Huwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Akamwambia maneno yafuatayo: ya Aba Abdurrahman, inni ra'aytu fil masjid amran ankartuhu lakinnani la ahsabuhu wallah illa khaira. Mimi nimeona katika msikiti anifan, sasa hivi, jambo ambalo ankartuhu, mimi nimelichukia, lakini silioni jambo hilo isipokuwa ni kwamba ni jambo la khair. Abdullah ibn Mas'ud na yeye ni mwanafunzi wa Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyo Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhuma, anamuuliza wa madhak, jambo gani umeona? Qala ra'aytu qauman hilaqan julusan yantadhiruna as-salah, nimeona watu wamekaa katika raundi, wamekaa katika duara, yantadhiruna as-salah, wanasubiri sala. Wa fi kulli halqatin rajulun wa fi aydihim hasa, katika kila mduara kuna mtu mmoja ambaye ni kiongozi wao, katika mikono yao watu wote hao waliokaa katika duara zote hizo hapo msikitini, fi aydihim hasa, kila mtu mmoja wao amebeba vijiwe. Fayaqulu lahum, huyu kiongozi wao anawaambia, kabbiru mia, pigeni takbir mara 100. Fayukabbiruna mia, wanapiga takbir wote kwa sauti moja mara 100. Wayaqul, kisha anawaambia, hallilu mia, semeni la ilaha illa Allah mara 100. Fayuhalliluna mia, wanapiga tahlil mara 100 kwa sauti moja katika duara, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, namna hiyo, dhikri hizo. Wayaqul sabbihu mia, na anawaambia pigeni tasbih kwa kutumia vijiwe hivyo mara 100 kwa sauti. Wote wanasema namna hiyo. Hilo ndilo jambo aliloliona Abu Musa al-Ash'ari ambalo amesema ankartu, mimi nimelichukia, lakini nimeona kwamba ni kama jambo la khair. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa arda akamuuliza Abu Musa, wa madha qulta lahu, kisha ukawaambia nini? Abu Musa anasema ma qultu lahum shay'an intidhara ra'yik au intidhara amrik, sikuwaambia jambo lolote kwa sababu nasubiri amri yako au nasubiri rai yako. Lianna Abdullah ibn Mas'ud min ulama sahaba, alikuwa mmoja katika wanazuoni wa masahaba wanaojua sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama hiya sunna wama hiya albid'ah. Kamwambia afala qulta lahum an ya'uddu min sayyi'atihim, mbona hukuwaambia Badala ya kukaa namna hiyo na vijiwe vyao hivyo na kusema maneno hayo, kwa nini hukuambia wakae chini wahisabu madhambi yao? Wadhaminta lahum an la yadhi'a min hasanatihim, na ukawapa dhamana kwamba wema wao wanaofanya usiweze kupotea. Ungewaambia maneno hayo. Qal famada thumma madaina ma'a, akaondoka Ibn Mas'ud anakwenda wapi? Huko msikitini. Wa madaina ma'a, na sisi tukaondoka tuko nyuma yake, tunakwenda pamoja na yeye. Hatta ata ala bab almasjid fawaqafa ala halqatin min tilka alhilaq, akaingia msikitini akasimama katika moja wapo wa duara hizo, akawauliza Abdullah ibn Mas'ud, ma hadha alladhi arakum tasna'una, haya mambo ninayoyaona kwamba mnayafanya ni mambo gani? Haya mnayoyafanya hapa msikitini, mumekaa duara, kila mmoja ana duara lake, huyo anapiga kelele sema kabiru mia, watu wanapiga takbira za mia, halilu mia, watu wasema tahlil za mia, tasabbihu mia, watu wanaleta tasbih za mia. Na hivi vijiwe, mambo gani haya mnayafanya? Qalu hasan na'uddu biha at-takbira wat-tahlila wat-tasbih, sema hivi ni vijiwe, tumekaa pamoja twaleta dhikri, lengo lake kazi hii twataka kuhesabu takbir ngapi, tahlil ngapi, tasbih ngapi, ili hesabu isipotee. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala lahum wayhakum ya ummata Muhammad, ole wenu enyi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma asra'akum ila alhalak, ni wepesi ulioje unaowapelekeni nyinyi katika maangamivu. Sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mutawafirun, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi sasa bado wako hai mbele ya macho yenu, munaangamia na masahaba wa Mtume wako. Wa thiyabu lam tabla, nguo zake Mtume alayhi salatu wasalam bado hazijapotea kuliwa na mchanga. Wa aniyatuhu lam tuksar, mpaka vyombo vyake bado viko vile vile alayhi salatu wasalam, havijavunjika. Na nyinyi mnaingia ndani ya maangamivu. Fa walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko ndani ya mikono yake, innakum alyawm, nyinyi hivi leo, ahda ala millati ahda min millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nyinyi leo mko katika mila ambayo imeongoka zaidi kuliko mila ya Mtume alayhi salatu wasalam, au muftatihu babi dhalala, au munafungua milango ya upotofu. Ni moja katika mawili, ni ema mudai kwamba nyinyi mko katika uongofu unaomshinda Mtume alayhi salatu wasalam, au munafungua milango ya upotofu, ili hali masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam wangali hai wanapumua. Mimi ni mmoja wao. Qalu, wakamjibu, sikiza majibu yao hayo, ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, wallahi ma aradna illa alkhair, twaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba sisi hatukukusudia, hatuna malengo mengine isipokuwa ya kheri, hatukutia nia wala makusudio isipokuwa ya jambo la kheri peke yake, hii tunayoifanya. Abdullah ibn Mas'ud, mwanafunzi aliyefundishwa, aliyelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mafundisho hayo mliyoyasikia, akawaambia wakam min muridin lilkhairi Lan yusiba. Wangapi ambao wana nia ya kufanya mambo ya kheri? Wangapi wanaoazimia walio na nia ya kutaka mambo ya kheri na mambo ya salah na mambo mazuri? Lan yusiba, kamwe hawezi kuyapata, kwa sababu yataka kufanya mambo ya kheri, ataka kuingia katika mambo mazuri kwa nia yake peke yake, lakinahu ala dalala, yeye yuko ndani ya upotofu kama hivi mulivyo nyinyi. Maneno haya ya Abdullah ibn Mas'ud, na waombeni ndugu zangu Waislamu, mkitoka hapa leo kila mmoja ayahifadhi katika akili yake saa zote. Ukiona mambo ya upotofu urudishe maneno haya ya Abdullah ibn Mas'ud, kwa sababu ndiyo hoja leo ambayo kupitia kwa hoja hiyo shari ikaenea katika ulimwengu huu, dalala ikaenea katika ulimwengu huu na inaenezwa na Waislamu, upotofu na halak inaenezwa na Waislamu kwa sababu ya kupoteza mafundisho haya ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba, wangapi ambao wana nia ya kutaka mambo ya khairi hawezi kuyapata, wala hatoyapata kabisa na milele. Tabakia katika upotofu, atabakia katika halak, li'annahu salaka ghaira tariqi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa khayra al-hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakuna uongofu mwingine ulio bora, ulio adhim, ulio mzuri zaidi kuliko uongofu wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hakuna uongofu mwingine. Na hii ndiyo hoja walioshikamana nayo watu wa dhalala. Na mwana mtu yuko katika bid'a, wamwona mtu yuko katika upotofu, wamwambia mbona wewe wafanya mambo haya? Akwambia kwani kuna ubaya gani kuleta dhikri? Kwani kuna ubaya gani hapa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwani kuna ubaya gani kufanya hivi? Ukisema maneno hayo usisahau vile vile upande wa pili kwamba unayafanya hayo unayafanya ukiwa katika dhalalin mubin, ndani ya upotofu ulio wazi. Ndio maana masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam kamwe hawakuwa wakiridhia mambo haya ndani ya maisha yao. Siku nyingine mtoto wake Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akamsikia bwana mwingine amechemua. Baada ya kuchemua qala alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, wa inni aquluha, hayo unayosema vile vile mimi nayasema, lakini umeongeza maneno ambayo Mtume alayhi salatu wasalam hakutufundisha. Inma qal idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah, peke yake. Hayo mengine uliokuja nayo unaregeshewa wewe mwenyewe. Haya ndiyo ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo mafundisho ya sahaba, ndiyo mafundisho ya as-salafu salih. Siku nyingine bwana mmoja anakuja kwa Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi wa ala baqiyati a'immati al-huda, anamwambia Imam Malik, aina uhrim, mimi nitavaa ihram yangu wapi? Yeye ni mtu wa Madina. Imam Malik anamwambia min Dhil Hulaifa haythu ahrama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, vaa ihram yako Dhul Hulaifa, leo inaitwa Abyar Ali. Hapo ndipo alipovaa ihram bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana akamwambia Imam Malik, sauhrimu min almasjid min ba'di alqabr, mimi nitahirimia msikitini. Anakusudia msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msikiti wa Mtume uko wapi? Dhul Hulaifa iko wapi? Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi faajaba, akamjibu anamwambia inni akhsha alayka alfitna, mimi nakuogopea fitna, utaingia ndani ya fitna.
Anamuuliza Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, wama hiya alfitna inma hiya amyalun aziduha, fitna iko wapi? Mimi naongeza maili peke yake, tena nitapata thawabu zaidi kwa sababu msikiti wa Mtume uko nyuma, Dhul Hulaifa iko mbele, ikiwa unakwenda Makka. Imam Malik anamsomea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimweleza kwa nini amesema inni akhsha alayka alfitna. Anamwambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Wawe na tahadhar, wawe na onyo wale ambao wanaikhalif amri na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, an tusibahum fitna, wasije wakafikwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wafikwe na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo ni mambo ya hakika. Unapokhalif amri ya Mtume alayhi salatu wassalam, yote mawili yanakupata. Unaingia katika fitna, unaingia katika dhalala, na unaingia ndani ya adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hoja za batil zilizojengwa juu ya nia zilizo nzuri. Huyu anakwambia kwani kuna ubaya gani hapo kuongeza dhikri? Mwingine akwambia kwani kuna ubaya gani kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam? Nyinyi mwaharamisha mtu kumswalia Mtume, nyinyi mwaharamisha Al-Fatiha inasomwa baada ya swala, nayo ni Qur'an. Msomee maneno haya aliyosema Imam Malik, inni akhsha alayka alfitna falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Ayuha almuslimun, an-niyatu alhasana, nia nzuri, la taj'alu albatila haqqan, haigeuzi batil kuwa ni haki, wala sharra khairan, wala haigeuzi shari ikawa ni khair, wala albid'ata sunna, wala haigeuzi bid'a ikawa ni sunna. Kwa hivyo Muislamu anapofanya mambo yake pamoja na nia nzuri ulionayo ndani ya nafsi, pamoja na ikhlas, pamoja na ghaira, pamoja na hamas ulionayo, kama haijasimama hamasa hiyo, kama haijasimama ghaira hiyo juu ya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, fa'lam annaka fi dalala, jua kwamba uko katika upotofu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum falhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum, wa huwa yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 'anil sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bimannika wa karamik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur al-mujahidin fi sabilik, Allahumma ayyidhum bita'yidik, Allahumma ansurhum binasrik, Allahumma a'izzahum bi'izzatika ya aziz. Allahumma abrim li hadhihi al-umma amra rushdin yu'azzu fiha ahlu ta'atik wa yudhallu fiha ahlu ma'siyatik wa yu'maru fiha bil ma'ruf wa yunha fiha 'anil munkar. Wa sallallahu wa sallama wa barak Ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.